Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kilichotokea katika nchi ya Ivory Coast siku ya leo, ambapo tumeweza kushuhudia mchezaji ambaye amekuwa gumzo, ambaye anacheza soka la kulipwa kunako klabu ya Asec Mimosa ya nchini ya Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Stephan Aziz Ki, ameweza kuagwa rasmi katika klabu yake hiyo ya Asec Mimosa, na klabu hiyo imeweza kumtakia kila laheri katika kuelekea katika klabu yake mpya. Taarifa za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka ya Asec Mimosa imefanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya nchini Ivory Coast, na mchezaji Stephan Aziz Ki ameweza kuuzwa kwa moja ya klabu kubwa nchini Tanzania. Unajua klabu hii ni klabu gani? Klabu ya soka ya Simba ndiyo inayohusishwa kuinasa saini ya Stephan Aziz Ki. Kwa upande mwingine, mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umemlipa shilingi milioni 644 ambazo ni fedha za usajili, ambapo fedha hizi amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka miwili. Lakini kwa upande mwingine, uongozi wa klabu ya soka ya Simba umempa ofa nyingine ya kumlipa mshahara wa dola 10,000 ambazo dola hizo ni sawasawa na milioni 23 kwa mwezi, weka mbali marupurupu na posho bonus. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji huyu ifahamike katika kipengele chake cha mkataba, iwapo Simba itamuuza akiwa ndani ya mkataba, basi Simba watachukua asilimia 15 ya fedha zake za usajili. Lakini kwa upande mwingine, mchezaji huyu taarifa zinadai kwamba uongozi wa Simba umepanga kumnunulia gari, kumpa nyumba, yani sehemu ya kwenda kukaa atakapotua katika ardhi ya Tanzania. Sasa mara baada ya mchezaji Stephan Aziz Ki kuagwa rasmi katika klabu ya soka ya Asec Mimosa, taarifa zinadai kwamba moja kwa moja ameweza kukwea pipa kuja kukamilisha usajili wake na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Akishamaliza kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Simba, basi taarifa zinadai kwamba atarudi nchini kwao Burkina Faso kwa ajili ya kwenda kupumzika. Akishapumzika dirisha la usajili litakapofunguliwa, basi klabu ya soka ya Simba itakwenda kumtambulisha rasmi, na wakishamtambulisha atakuja tena Tanzania kwa ajili ya kuja kuingia kambini kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Stephan Aziz Ki ameweza kuwa gumzo sana kutokana na uwezo wake ambao aliweza kuonyesha kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo alifanikiwa kucheza mechi sita, na katika mechi sita hizo ambazo Stephan Aziz Ki alicheza, basi amefunga mabao manne na kutoa asisti moja. Huku kwa upande mwingine Stephan Aziz Ki katika michezo miwili hatua ya makundi aliyokutana na klabu ya soka ya Simba yote alifanikiwa kushinda. Mchezo ambao Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Basi bao la Stephan Aziz Ki la kufutia machozi kwa Asec Mimosa lilifungwa na Stephan Aziz Ki. Simba walivyoenda ugenini walichapwa 3-0 na Stephan Aziz Ki aliweza kushinda moja ya bao safi sana. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ikawapelekea kumsajili kiungo huyu fundi ambaye taarifa zinadai kwamba ndani ya kikosi cha Simba atakwenda kuvaa jezi namba 8 iliyoachwa na Rally Bwalya ambaye tumeshuhudia katika siku za hapa karibuni Simba wameweza kumwaga Rally Bwalya, ambapo uongozi umeweza kuthibitisha kwamba umemuuza katika klabu ya Amazulu ya Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Stephan Aziz Ki ameandaliwa jezi maalum, jezi namba 8 iliyokuwa ikivaliwa na Rally Bwalya. Simba wamemuuza Rally Bwalya kwa sababu walikuwa na kiburi, kwa sababu tayari walishainasa saini ya mchezaji Stephan Aziz Ki. Ndio hivyo, katika klabu yake ya soka ya Asec Mimosa wameweza kumuaga rasmi, na mchezaji huyu atakuja katika nchi ya Tanzania kuja kukamilisha usajili wake kama tulivyokuambia hapo awali, na kisha atarejea Burkina Faso kwa ajili ya mapumziko, na akishamaliza hapo atakuja tena Tanzania kwa ajili ya kuingia kambini na kikosi cha Simba. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau wa Simba. Taarifa hizi za Simba kukamilisha usajili wa Stephan Aziz Ki umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.